Wanishi wengi, kuna watu ambao wamekuzunguka, mimi nimewakuta kwenye timu, kuna maneno mawili matatu kwa sababu inanitafuna. Mimi leo hii najulikana kwa sababu ya kwako wewe kakaangu Alikiba. Umenikutanisha na watu wakubwa kwa sababu ya kwako wewe kakaangu. Mimi heshima yako wewe ipo mpaka nakufa, Mwenyezi Mungu akinichukua. Na sitoweza kuacha kulizungumza hili kakaangu. Watu ambao wamekuja kutia maneno, mimi hawanijui, wewe ndio unanijua, umenichukua mimi tangu chini kakaangu Alikiba. Hao watu wengine mimi nimwakuta tu kwenye timu yako, hawanijui kama unavyonijua wewe na Aidan Chali kakaangu. Wewe ndio unashinda na mimi masaa 24 kwenye kazi na sehemu zingine ambazo hazina kazi. Na kuomba unisamehe kakaangu kama mdogo wako pale ambapo nilikuwa nimeteleza. Mimi nakupenda sana kakaangu Alikiba, na unajua nakupenda sana kakaangu. Mungu akubariki sana kwa yote. Naomba unisamehe mdogo wako.
Sisi Waislamu show love, hug. Na kawaida Waislamu hatuweki vitu moyoni. Mwana na Ali akishamkumbatia maana yake ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusameheana. Na hatutaki. Na mimi nikwambie mdogo wangu Denzel, mimi mwenyewe nimekufahamu kupitia Alikiba na nilikupunguza pia. Kama ulikuwa unifuatilie. Yaani mtu ukikosana na Alikiba na mimi nakupunguza. Nilikupunguza kabisa, nilikuwa unfollow, nilikuwa sitaki hata kuona. Lakini kwa hekima uliotumia ya utu uzima ya ukuaji na ukamwomba radhi Alikiba, na Alikiba amekusamehe. Sisi kama Kings Music wote tumekusamehe, tusahau yalopita, tuzike, wala sasa hivi usimtafute mchawi nani. Wote wana familia Kings Music, tupendane lolote. Na Mizali CEO wetu amekuridhia, hakuna atakayeka kinyongo. Wallahi Alikiba, mimi nikushukuru kwanza kwa kuwa na moyo wa kusamehe, lakini ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnapokutana wawili basi mkakoseana, mwenzio akakuomba radhi, msamehe. Tunaitafuta pepo Firdaus, hatujui kesho yetu. Mimi nikushukuru sana. Kama una neno lolote, bismillah biidhnillah, tia neno lolote kijana mdogo wetu apate faraja. Na unakuja unifanyisha mazoezi miezi bila kulipa. Ukikataa natia msumari, sawa? Takubali kuanzia kesho.
Mesha bwana, mimi sina shida na wewe bwana Denzel. Unajua ukiwa katika kampuni kuna vitu vinakwenda kiprotocol. Kwa hivyo haya mambo mengine yatamalizwa na viongozi. Jamani, Denzel ameomba msamaha. Mimi sina shida na Denzel. Tunaongea kila siku, tuna chat na nini. Lakini kiukweli mimi nilikusamehe na mambo mengine yaendelee.
Asante mfalme. Ndio maana halisi ya mfalme. Na mdogo wangu nisikufiche, mlango uko wazi. Panga ratiba tena, ipitishie kwangu, niangalie hali tuweze tumkabidhi, nijue mazoezi anafanya saa ngapi, saa ngapi anapumzika. Pitia kwangu. Mchezo wako wa kuinuka inakukosti. Sawa? Mimi nimesha kurudisha kwenye familia tayari na nakufollow sasa hivi Denzel, kwa sababu kiukweli mfalme mimi nilivyoona, nilivyosikia amekukwaza, nilikwazika. Nilikuwa sitaki hata kumuona. Nilikutana kidogo siku moja na Kajala, nikamwambia mfute kazi yule. Kajala akaniambia, nikamwambia mfute kazi. Lakini kwa sababu amejielewa na ametumia hekima ya kuomba radhi, nimekusamehe. Leo mpaka siku nitatangulia mbele haki, nimekusamehe. Kijana Mtume Muhammad alisema mheshimu yule anayekuja kuomba radhi mbele za watu. Ana kitu. Kwa sisi watu wa hekima, ana kitu. Na hichi kitu tulichokujenga leo, wasanii wengi watakiiga hapa. Nikushukuru mdogo wangu. Upo salama. Ratiba niandikie, nimpe Ali namba yangu unayo, nimpe Ali, mwanze utaratibu haraka.
Wanishi wengi, kuna watu ambao wamekuzunguka, mimi nimewakuta kwenye timu, kuna maneno mawili matatu kwa sababu inanitafuna. Mimi leo hii najulikana kwa sababu ya kwako wewe kakaangu Alikiba. Umenikutanisha na watu wakubwa kwa sababu ya kwako wewe kakaangu. Mimi heshima yako wewe ipo mpaka nakufa, Mwenyezi Mungu akinichukua. Na sitoweza kuacha kulizungumza hili kakaangu. Watu ambao wamekuja kutia maneno, mimi hawanijui, wewe ndio unanijua, umenichukua mimi tangu chini kakaangu Alikiba. Hao watu wengine mimi nimwakuta tu kwenye timu yako, hawanijui kama unavyonijua wewe na Aidan Chali kakaangu. Wewe ndio unashinda na mimi masaa 24 kwenye kazi na sehemu zingine ambazo hazina kazi. Na kuomba unisamehe kakaangu kama mdogo wako pale ambapo nilikuwa nimeteleza. Mimi nakupenda sana kakaangu Alikiba, na unajua nakupenda sana kakaangu. Mungu akubariki sana kwa yote. Naomba unisamehe mdogo wako.
Sisi Waislamu show love, hug. Na kawaida Waislamu hatuweki vitu moyoni. Mwana na Ali akishamkumbatia maana yake ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusameheana. Na hatutaki. Na mimi nikwambie mdogo wangu Denzel, mimi mwenyewe nimekufahamu kupitia Alikiba na nilikupunguza pia. Kama ulikuwa unifuatilie. Yaani mtu ukikosana na Alikiba na mimi nakupunguza. Nilikupunguza kabisa, nilikuwa unfollow, nilikuwa sitaki hata kuona. Lakini kwa hekima uliotumia ya utu uzima ya ukuaji na ukamwomba radhi Alikiba, Na Alikiba amekusamehe. Sisi kama Kings Music wote tumekusamehe, tusahau yalopita, tuzike, wala sasa hivi usimtafute mchawi nani. Wote wana familia Kings Music, tupendane lolote. Na Mizali CEO wetu amekuridhia, hakuna atakayeka kinyongo. Wallahi Alikiba, mimi nikushukuru kwanza kwa kuwa na moyo wa kusamehe, lakini ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnapokutana wawili basi mkakoseana, mwenzio akakuomba radhi, msamehe. Tunaitafuta pepo Firdaus, hatujui kesho yetu. Mimi nikushukuru sana. Kama una neno lolote, bismillah biidhnillah, tia neno lolote kijana mdogo wetu apate faraja. Na unakuja unifanyisha mazoezi miezi bila kulipa. Ukikataa natia msumari, sawa? Akubali kuanzia kesho.
Mesha bwana, mimi sina shida na wewe bwana Denzel. Unajua ukiwa katika kampuni kuna vitu vinakwenda kiprotocol. Kwa hivyo haya mambo mengine yatamalizwa na viongozi. Jamani, Denzel ameomba msamaha. Mimi sina shida na Denzel. Tunaongea kila siku, tuna chat na nini. Lakini kiukweli mimi nilikusamehe na mambo mengine yaende.
Asante mfalme. Ndio maana halisi ya mfalme. Na mdogo wangu nisikufiche, mlango uko wazi. Panga ratiba tena, ipitishie kwangu, niangalie hali, tuweze kumkabidhi, nijue mazoezi anafanya saa ngapi, saa ngapi anapumzika. Pitia kwangu. Mchezo wako ukinuruka inakukosti. Sawa? Mimi nimeshakurudisha kwenye familia tayari na nakufollow sasa hivi Denzel, kwa sababu kiukweli mfalme mimi nilivyoona, nilivyosikia amekukwaza, nilikwazika. Nilikuwa sitaki hata kumuona. Nilikutana kidogo siku moja na Kajala, nikamwambia mfute kazi yule. Kajala akaniambia, nikamwambia mfute kazi. Lakini kwa sababu amejielewa na ametumia hekima ya kuomba radhi, nimekusamehe. Leo mpaka siku nitapita kule mbele haki, nimekusamehe. Kijana Mtume Muhammad alisema mheshimu yule anayekuja kuomba radhi mbele za watu. Ana kitu. Kwa sisi watu wa hekima, ana kitu. Na hichi kitu tulichokujenga leo, wasanii wengi watakiiga hapa. Nikushukuru mdogo wangu. Upo salama. Ratiba niandikie, nimpe Ali namba yangu unayo, nimpe Ali, mwanze utaratibu haraka.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family. Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their